Niliposimama hapa ni eneo la VIP kwenye moja kati ya viwanja vikubwa kwenye taifa hili la Tunisia na moja kati ya viwanja vikubwa kwenye historia ya mpira wa Afrika. Nikiuzungumzia uwanja wa Hammadi Agrebi uliopo kilomita zisizopungua 13 kutoka mahali ambako Simba Sports Club walikuwa wameweka kambi yake. Hapa ni eneo la Rades, mahali ambako unapatikana uwanja huu wa Hammadi Agrebi ambao zamani ulikuwa ukifahamika kama Stade Olympique de Rades, mahali ambako vilabu tofauti tofauti vimekuwa vikitumia kama uwanja wake wa nyumbani. Nazungumza Esperance de Tunis, timu kubwa zaidi kwenye taifa hili la Tunisia, lakini pia Club Africain nao wamekuwa wakitumia uwanja huu kama mahali pako ama kama uwanja wa nyumbani, bila kusahau timu ya taifa ya Tunisia. Hapa ndiko ambako wamekuwa wakichezea mechi zake za nyumbani, lakini hapa ndiko ambako mchezo wa kombe la shirikisho kati ya wenyeji CS Sfaxien dhidi ya Simba Sports Club unakwenda kufanyika. Ni uwanja ambao unachukua watazamaji walioketi 60,000. Sio tofauti sana na kile ambacho tumekuwa tukipata kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Mkapa, lakini pia ni uwanja ambao kwa mara ya kwanza ulianza kujengwa mwaka 1998 na kukamilika mwaka 2001 ambako ulifunguliwa Julai 6 ya mwaka huo, na tangu wakati huo mpaka sasa ni moja kati ya viwanja ambavyo vimekuwa na heshima kubwa sana kwenye soka la Tunisia, na hapa ndiko ambako timu ya taifa ya Tunisia ilishinda ubingwa wake wa kwanza na wa mwisho wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2004 wakati wanafunga Morocco kwenye mchezo wa fainali goli 2-1. Simba Sports Club wanakuja kuzisaka alama zao tatu muhimu zaidi katika mchakato ule ule wa kutafuta nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kutoka kwenye kundi ambalo mpaka muda huu linaonekana kuwa ni ngumu kutokana na namna ambavyo timu zimeonekana kufungana alama. Nikiwazungumza Simba Sports Club wenye alama 6, nikiwazungumza Bravos wenye alama 6, nikiwazungumza CS Constantine ambao wana alama 6 pia. Nyasi uwanja huu majira ya baadaye zinakwenda kutupa majibu. Ni CS Sfaxien wenyeji au Simba Sports Club ambao wanapata faida ya kucheza hapa uwanja wa Hammadi Agrebi pakiwa hapana shabiki hata mmoja. Ni kipi hasa ambacho mechi itatupa? Ni jambo la kusubiri na kuona kwenye chaneli zako za Azam Sports HD.